Inshallah nataka nifanye kidogo taaliq ya khutba yetu inshallah leo. Allah subhanahu wa ta'ala ametuma Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tukaletewa faraidh, na pia kando na hiyo faraidh ambayo tumeletewa kuna akhlaq islamia ambayo Rasul sallallahu alaihi wasallam alisema inma bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Ndio Rasul sallallahu alaihi wasallam alitumwa ndio akamilishe akhlaq. Na Allah subhanahu wa ta'ala akiwa anamsifu Rasul akisema wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe ni mwenye kuwa na akhlaq kubwa sana, character. Na miongoni hiyo akhlaq ambayo watu Waislamu leo wanapuuza sana na vitu mingi sana. Tumesali, tumefunga Ramadhan, tumetoa zaka, tumefanya hija, lakini akhlaq yetu ikipungua, iende chini, imani yetu pia itakuwa na nuks kubwa sana. Umetoka kwa hiyo sala ambayo ni faradhi, ndio huyo unasengenya, ndio huyo uko na shida na mwenzako, ndio huyo wewe unaeneza maneno kati ya watu. Hizo zote ni akhlaq ambaye usipokuwa nayo imani yetu pia haitakuwa imekamilika, na ni kama tulisahau kabisa. Na hiyo yote inaanzanga na kitu chenye inaitwa ghadab, kukasirika, hasira, ambayo ni ya shari yote. Sasa ukiwa umemaliza hii sala kidogo, ukaambiwa fulani alikuwa anasema hivi na hivi juu yako, labda chenye wewe unaijua, wewe utasema chenye hata hujui, yeye ndio hivyo na hivyo na hivyo na hivyo. Sasa dhambi imeendelea, ghadab ikaenda na ghiba ambayo umeanza sasa kusengenya huyo mtu, itafika mahali watu wametengana, hamuongeleshani tena, itafika kiwango labda hata watu watauana, watamalizana. Leo ni watu wangapi wako kaburini ama wako jela juu ya ghadab, hasira? Wangapi? Wengi sana. Kitu kidogo tu naruka nayo. Walidhalika Rasul sallallahu alaihi wasallam akiwa anapeana wasia alimwambia yule mtu alikuja kwake na kumwambia, ya Rasulullah ausini, akamwambia la taghdab, usikasirike. Ausini la taghdab, faraddida miraran. Rasul sallallahu alaihi wasallam anajua hiyo ndio shari yote inaanzia hapo. Akhlaq ya mu'min inatakikana ikuwe, yani mtu ambaye wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Jahil akikuongolesha akutukane, wewe unatembea tu unaenda kivyako, si ati unarushia tena mwingine. Hiyo ghadab ndio sasa shar yote inaanzia hapo, ndio inatupeleka sasa kwenye namima, ghiba, mpaka kwa mahali ambayo hatutaweza kurudi nyuma. Na ilikuwanga akhlaq ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, sahaba, salaf salih, wote akhlaq yao ilikuwa kuficha hiyo ghadhabu yao. Ndio Rasul sallallahu alaihi wasallam alitufundisha namna ya kutibu ghadab. Ukipata ukighadhabika, uliambiwa kama minan nar, ghadab hiya min ash-shaytan, inatoka kwa shaitan, na shaitan khuliqa minan nar, na shaitan alikuwa ameumbwa na nar. So ni nini inazimwa nayo? Maji. Uliambiwa tawadhu. Kama ulikuwa umesimama, kaa chini. Kama ulikuwa umeketi, lala. Yani angalia ile kiwango hiyo kitu imefika. Allah subhanahu wa ta'ala fi surati al-Imran akiwa anapeana sifa ya muttaqin, akiangalia mambo ya janna, anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, yani maghfira kwanza ni nini utapata na maghfira.
Faraidh ambayo tunaifanya. Hii sasa ni za akhlaq. Alladhina yunfiquna fi sarra wad-dharra wal-kadhimina al-ghaidha wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Ni wale ambao wanatoa wakiwa na shida na wakiwa pia sawa, na pia ni wale ambao wanaficha hasira yao. Ukikasirika huwezi ona hata kama amekasirika, anaficha hasira yake. Wal-afina 'anil nas, na pia watu wakimkosea yeye ndo anasamehea watu. Na utaona fi surati An-Nur Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kama afu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imefungwa na afu ya binadamu kati yao. Wewe unakuja kwa msikiti, Allahumma ghfirli, unatafuta ghufrani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wewe hutaki kusamehea binadamu. Fi surati An-Nur, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Fi qissati hadith al-ifk, kulikuwa na sahabi moja ambaye alikuwa anaitwa Mistah. Mistah mama yake na mama ya Abu Bakar radhiallahu anhu walikuwa mandugu, lakini Mistah maalasaf shadid alikuwa mmoja wao wale ambao walikuwa wanaeneza hadithi al-ifk. Abu Bakar alipoambiwa ni binadamu amekasirika, na Mistah na mama yake wote walikuwa maskini sana. Abu Bakar ndo alikuwa akimpatia nafaka na bill. Sasa Abu Bakar akakasirika, amesema wallahi, kuanzia leo hakuna chochote watapata kwangu, hawatakunywa hata maji kwangu. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta hiyo aya, wala yatali ulul fadli minkum wasaati, wale ambao mmoja wenu Allah Subhanahu wa Ta'ala amepeana nafaka, mali, wasiape, wasipatie chochote. Mistah Allah Subhanahu ametaja alikuwa min almuhajirin, ni wale ambao walifanya hijra min Mecca ila Madina. Masakin pia ni maskini bado. Na Allah Subhanahu akasema madhil qurba, na pia ni qaraba, msiape, msipeane hawa watu. Alafu Allah akaongeza wal yasfahu wal yafu, msamehe na pia bado mfanye msafaha. Msafaha inamaanisha nini? Sasa nikikuja kwako nikwambia yule ndugu yako amekukosea, lakini umsamehe, umesema sawa, nimesamehea, haitaisha hapo. Msafaha mpaka unaenda kwa yule mtu unasalamiana na mambo inaendelea as if nothing happened before. Hivyo ndio inaitwa msafaha, waliyafu waliyasfahu. Halafu Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka bisighati sual, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, kwani nyinyi hampendi Allah Subhanahu wa Ta'ala wasamehe? Abu Bakar aliposikia akasema, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio ananisamehe, amefunga na msamaha wangu kwa Mistah, amesema nimemsamehe. Na Abu Bakar akakuja na kafaratul yamin. Yani fil Islam ukiapa usifanyie mtu mwingine ihsani just because huyo mtu amekukosea, inabidi wewe mwenyewe ufanye kafaratul iman. Haitaishia hapo, lazima ukuje na kafaratul iman umsamehe mtu na muendelee naye. Watabarru wa tufsidu wa tuslihu baina nas, al-ihsan lazima ikuwe hapo kati yetu. Ilisemekana watu Abu Bakr na Umar bin Khattab radhiallahu anhu na baadhi salaf, watu walikuwa na watu ambao wanatawatrika, walikuwa na yani, wakisikia aya qala Allah subhanahu wa ta'ala, qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, yani walikuwa wanapata hiyo ghafla. Anas bin Malik radhiallahu anhu aliuliza Khadim ya Umar, Umar akikasirika anakuangaje? Akasema subhanallah, Umar akikasirika hakuna mwenye anaweza karibia. Anas akasema mimi nikimtajia tu aya moja ama hadithi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam atakuwa kama ndege ambaye ilishindwa kubeba nje, hatakuwa na hata ruhusa.
Aya min Surat Al-Araf. Fi Surat Al-Araf akatajia aya anasema, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin. Hiyo ni aya Jibril alipoteremsha kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Rasul akauliza Jibril akisema, hii aya ya Jibril sijaelewa maana yake, anifafanulie. Jibril akasema, sijapewa hiyo idhini mpaka nichukue idhini. Akaenda baada ya saa moja ndio akarudi, ndio akamueleza. Khudhil afwa, samehe na uamrishe pia urf, na jahili akikuongelesha uachane naye. Umar al-Khattab aliposikia kijana ametaja hiyo aya, ameketi chini akasema, walidhalika ikhtartuk, hivyo ndio nimekuchagua. This is why I have chosen you to be my cabinet, ndio unishike. Hiyo pia inatuonyesha adabu ya naam, sisi ni binadamu, hasira itatupanda tu nini, lakini wale watu unashirikiana nao, wale watu unakaa nao, wakuwe watu ambao wanaweza kumwambia tulia, wewe ndio uko na makosa, anta dhalim. Rasul sallallahu alaihi wasallam, sahaba alipomwambia unsur akhaka dhaliman au madhluman, unusuru ndugu yako akiwa dhalim na pia akiwa anadhulumiwa. Wakasema akiwa anadhulumiwa tunajua namna ya kumnusuru, lakini kama yeye ni dhalim tutamnusuru namna gani? Akasema mnashika mkono wake. Hiyo ujasiri ndio inatakikana fil Islam, ya kumwambia ndugu yako wewe ndio dhalim, kaa chini. Allahumma salli. Al-ukhuwa baina al-Islam ni kitu moja muhimu sana fi tarikh al-Islam. Ukiangalia Ansar Rasul sallallahu alaihi wasallam, Aus wal Khazraj walipokuwa wanaishi Madina kabla bi'thati Rasul sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wanapigana pale miaka 120 walikuwa wanamalizana, lakini baada ma jaa Rasul sallallahu alaihi wasallam na wakachukua shahada, wakakaribisha Rasul sallallahu alaihi wasallam, wakakuwa Waislamu, Aus na Khazraj wakakuwa watu ambao wameshikana hivi. Siku moja Yahudi moja akaona Aus na Khazraj wameketi wanapiga story na wanacheka kila mara. Akasema, hai, wale watu walikuwa wanapigana miaka 120 ndio leo wanacheka cheka hivi pamoja. Akachukua kijana mdogo akamwambia, pelekea ile mashairi watu walikuwa wanaimba wakiwa wanapigana, ndio asome, ndio ukumbuke hizo vitu. Kijana akasoma soma, watu wakaanza kukumbuka, wakaanza kupigana tena. Ya ayyuhalladhina amanu, maayat min surat Ali Imran, page moja ikakuja. Ya ayyuhalladhina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin kayfa takfurun wa antum tutla alaykum ayatullah wa fikum rasuluhu wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hizi maayati ndio sasa zikateremshwa, ndio watu wakumbushwe venye walikuwa waingie kwenye nar, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawaondoa hapo, ndio akapelekeni kwa ukhuwa ya Islamia. Ndio leo wasiharibu hiyo ukhuwa. Ndio hapo kaambiwa waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Lazima kati yenu wakuwe watu ambao wanaamrisha watu maarufu, yani lazima tukuwe ni watu ambao wengine wakikosea wanaweza ambia hapa mmekosea, sio watu ambao wanaendelea tu na hiyo fitina. Leo maalasaf shadid, mtu akiambiwa ai fulani alikuwa anasema hivi, alikuwa anakusengenya, wewe pia unaweka laana 11. Lakini wale salafu salih ni watu ambao walikuwa wanamwambia hata watu msiniletee mimi. Akisema tu fulani alikuwa anasema, unasema tafadhali, kama alisema kheri uniambie, kama ni shari yote usiniletee. Limadha? Huyo mtu ambaye labda amesema kitu baya kwako, amerusha mkuki kwako, huyo mkuki haikufikia wewe. Huyo ambaye unafikiri labda ni ndugu ama ni rafiki, ndo amechukua akaikudunga. Hiyo siku utalala kweli ukishaambiwa fulani alikuwa anasema hivi? La. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nas. Al-islah dhatul bain. Yani Allah Subhanahu wa ta'ala anasema hakuna makutano yoyote ambayo iko na khairi isipokuwa mkutano yenye ni kitabu Sadaka, kusaidia watu ambao wako na shida mahali fulani, ama ile ambayo ya kusuluhisha kati ya watu ambao wako na shida. Tumeambiwa na Rasul sallallahu alaihi wasallam kila Monday na Thursday amali zetu zinabebwa juu. Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal amalu salihu yarfa'uhu. Hii adhkar na khair na Qur'an tunasoma yote inabebwa na hii masala ambayo tunasoma, wal amalu salih yarfa'uhu. Kila Thursday na Monday tumeambiwa amali zinabebwa zinaenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wameambiwa malaika wanaambiwa wale ambao wako na shida kati yao amali yao isibebwe, ibaki mwaka na miaka na miaka. Unaenda haji, unaenda umra, unasali tahajjud, layl, qiyamul layl, kila kitu, amali zote unafanya na hazibebwi, inasaidia nini? Ikhwani fillah? Na unaijua na wewe mwenyewe kila siku unakosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na unakuja unaomba yeye msamaha, na wewe hutaki kumsamehea ndugu wako. Waina ila ikhwani fillah, hutaki al-ukhuwa al-islamia. Yani Waislamu walikuwa na siku walikuwa wachache sana, hawakuwa na quwwa, hawakuwa na quwwa mpaka yani, wadhkuru idh antum qalilun mustad'afuna fil ard takhafuna an yatakhatafakum an-nas faawakum wa ayyadakum binasri. Ni nini sasa inaweza leta hiyo ukhuwa islamia na hiyo adad alwahda? Sasa ile kuna wahda ndio pia Uislamu uko na hiyo uwezo. Ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa atiu rasul wala tanaza'u, msizozane hapa, msianze kujadiliana hapa na pale na kusumbuana na kusema hapana, mimi ni huyu, mimi siongeleshi, mimi si huyu. Hiyo ikikuwa fatafshalu watadhhaba rihukum, ile quwwa islamia yote itapungua. Kama kuna Waislamu wawili watatu leo waongeleshani hapa, hiyo already kuna illa kubwa sana. Hiyo ukhuwa na ile wahda imepungua. Sasa ikhwani fillah, kama unajua uko na shida na mtu yoyote nyumbani, pale mnafanya kazi, yote inatakana sulh, na umwambie mtu nimekusamehea ibtighaan limardatillah, kwa natafuta yani albughd wa tabaghud. Watu wanatakana ukasirikia mtu juu ya dini, juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ndio ile inatakikana. Alakhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin. Lakini wewe kama ile uadui unaonyesha huyo mtu ni juu ya kitu ya dunia, amenifanyia hivi, amenisengenya hivi, amechukua mali yangu, tuko wapi? Na imagine hukasirikii huyo mtu, usikosane. Iblis laanatullahi alayhi alisema binadamu wanaweza, yani wananiweza kwa vitu mingi sana, lakini nikishaweza kumfanya mtu fulani mlevi akunywe pombe nini, nitaweza kumpeleka yeye yoyote nataka. Na mwingine nikishaweza kumkasirisha ndio achukue hiyo hasira, pia nitawezana naye. Na yule ambaye nitaweza akuwe bakhil, akuwe na ubahili, uchoyo, pia nitamweza. Hizo vitu tatu ndio nitaweza nayo binadamu. Sasa wewe uko msikitini unasali, unafanya kila kitu, na hizo vitu tatu zimekuweza,